Lazima imani itapanda. Nikaipiga ngoma, imani ya kuwa na uhakika bila kuangalia matokeo kwa pale pale. Nilipomaliza, nilipomwombea kakaanguka chini ako kakijana. Nikakaimbia inuka tena, kakaangushwa na nguvu ya Mungu. Nikasema haleluya, asante Yesu kwa sababu umemfungua huyu mtoto. Asante Yesu, mrudishe huko. Wakanicheka. Alipofika anaambiwa anaitwa we. We. Lakini mimi ninajua kabisa mtoto ameponywa. Mimi imani yangu mtoto ameponywa. Pale kesho anakuja nyumbani mahali nilipopangiwa, ameponyewa njiani usiku, anakuja kwa imani yangu, anasema vizuri kabisa, nimekuja mtumishi wa Mungu, ninataka 1 2 3. Hiyo ni imani ya kuamini bila kuangalia matokeo pale pale. Imani ya kutokuangalia matokeo, na ndicho ndio kinatutesa. Mimi nimeshahakikishiwa amepona. Swala la kwamba hajapona sio langu. Na pale kesho kweli anakuja, anazungumza vizuri, anasikia vizuri, amekutana na wahudumu huko, akasema nataka nimuone yule mhudumu, yule mtumishi. Hey, wewe ndio yule ulikuwa kiziwi na nini na bubu? Ni mimi. Nataka nimuone. Niko huko ndani kwenye chumba changu, kachumba kenyewe ni kijijini, ninafukiza uvumba, nimekaa na Kristo. Naambiwa kuna mtu anakuhitaji huko nje. Nikamwambia niko kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, niko kwenye uwepo, sitaki. Wakasema toka uangalie muujiza wako, toka uangalie muujiza wako.
Amen. Amen.
Nikatoka. Nikamwambia wewe, haya, unaitwa nani? Akasema naitwa fulani. Wewe ndio ulikuwa kiziwi na bubu. Mungu ameniponya. Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Achia imani za kitotototo hapa. Imani wale walikataliwa kwa mambo ya imani, wale wanauza maji walikataliwa kwa mambo ya imani. Sasa kukaa kwenye imani kazi. Kazi mpendwa. Wewe unaweza ukakemea hapa ukakuta kiko pale pale. Wewe chukua hatua, nimepona. Na unavyochukua hatua nimepona, ndivyo Mungu anavyoona umemdhihirisha zaidi kuliko kuangalia tatizo. Macho yako na akili zako si rahisi kama hazikukamatwa na Yesu kuamini kwa haraka. Mwisho, ushuhuda mwisho. Mtu mmoja alikuwa amesumbua watu. Akasikia kule Dodoma, watu wa Dodoma mko wapi mnisamehe. Kule Dodoma wengi ni vipofu. Sijui ilikuwa kwa nini. Wengi ni nini? Sasa huyo mtu alikuwa kijijini huko. Akasikia kwenye mkutano anasema leteni vipofu, leteni vipofu. Akawasumbua wale ambao ni familia yake. Mimi nipelekeni, nyinyi hamtaki nione. Mimi nimeshasikia kwamba mhubiri amesema leteni vipofu, Yesu atawaponya. Sasa huwezi kutembea mwenyewe kutoka kule kijijini kuja huku mjini kwenye nini? Kwenye mkutano. Wewe unatusumbua kule na tukifika haujapona. Yaani utajua huu upofu wako, utajua kwamba ukipofu au sio kipofu. Maana anatoka mbali. Haya, twende. Akafika. Mhubiri akasema kuna watu wameponywa hapa, nini wameondolewa upofu. Ninaona watu wameondolewa upofu. Sasa naahirisha mkutano. Sikiliza. Wale wakaja waliomleta. Wale vipi? Unaona? Unaona sasa? Wewe tulikwambia hakuna chochote kitakachotokea. Akasema wakamshika mkono, hebu inuka. Ushuhuda huo wa imani ya kuponya. Wakamshika mkono na fimbo yake, wakatembea, wakatembea. Huko anabubuziwa. Wewe bwana umetusumbua bure. Kazi zetu tumeacha, tulikwambia haya macho tangu utoto. Utoto huyo huyo Yesu, Yesu ni Yesu ni nani? Aponye macho ambayo tangu utoto umezaliwa hivyo hivyo kipofu. Leo unatusumbua kutoka huko kote, bado ameshikwa mkono. Wewe unatusumbua bure hapa. Yule jamaa akakasirika. Akaambia sasa nisikilizeni. Mimi ninaona. Ondokeni nendeni zenu.
Amen.
Sikiliza vizuri. Ondokeni nendeni zenu. Mimi naona nitafika nyumbani mwenyewe. Kitendo cha kutamka vile na wale kuondoka, wakaenda wakajificha mahali, wakakuta jamaa macho yameona, linatembea, limevuka makorongo, limevuka hatari. Pigia Yesu makofi. Matokeo ya kuamini kabla tukio halijatokea.
Amen.
Simama hapo. Amini.
Hizi shuhuda zako
Nashindwa namna ya kuzungumza, lakini niseme tu kwamba ushuhuda mrefu kidogo. Nimekuwa ninaumwa, wakati nimeenda hospitali niliambiwa nina uvimbe na umekaa sehemu ya kizazi.
Yeah.
Nikawa nimeenda hospitali kama 4 hivi nafikiri. Kila nilikoenda niliambiwa nina uvimbe. Hospitali ya mwisho nilivyoenda wakaniambia uvimbe wako ni mkubwa sana, unatakiwa kufanyiwa operation, hutakiwi kuchelewa. Nilivyouliza shilingi ngapi, akaniambia 1,100,000 natakiwa kufanyiwa operation. Kiukweli nilipotoka pale nilisikia machozi kutoka. Nikaongea mwenyewe peke yangu njiani, nikamwambia Mungu, nimefika hapa, sawa, hela si nyingi, kwa kutamka inaonekana kama nyingi, lakini niliona kama vile kwangu imekuwa ngumu. Huko kote nilikuwa nikija namshirikisha mama, tunaomba. Niseme hospitali ya kwanza nilipewa dawa, nikaambiwa kwamba dawa hizo zitafisha huo uvimbe utaisha. Lakini nilipokaa mwaka mmoja, ile hali, kwa sababu uvimbe ukiwepo sehemu ukishika unaona kabisa uvimbe. Kwa hiyo nilikuwa nikishika naona uvimbe. Nilitumia zile dawa nikaona kama vile hamna, lakini baada ya mwaka mmoja nikaona tena ile hali imerudi. Nikarudi tena hospitali. Ndo hiyo hospitali ya mwisho ya nimerudi mwezi uliopita, ndo huyo daktari akaniambia uvimbe wako ni mkubwa sana, natakiwa kufanyiwa operation. Nilivyoambiwa 1,100,500, nikarudi nikazungumza na mama, lakini pia nikazungumza na mama Msuya mahali yeye alifanyiwa operation. Akaniambia mahali kule ni shilingi kadhaa, lakini nikaendelea kumsihi Mungu. Sasa nikatishe, wakati somo hili limeanza, nikiwa nimekaa mahali pale, nafikiri wiki siku ya kwanza wakati somo limeanza, wakati somo linaendelea, nikasikia ndani, umepona, tengua nadhiri yako ambayo uliweka. Asubuhi tulikuwa tumetoka kwenye maombi ya masaa 36, na asubuhi wakati naamka nilishika pale mahali nikaona uvimbe mkubwa. Tulipomaliza ibada hapa tukaenda kwaya kwenye mkutano.
Yeah.
Usiku niliporudi nikashika pale mahali, uvimbe hamna.
Hallelujah. Piga makofi kwa Yesu.
Nikajaribu kupapasa, nikawa sasa najiuliza labda umehamia mahali pengine. Nikajaribu siku ya kwanza, siku ya pili, wiki imepita, lakini huku ndani nasikia tengua nadhiri yako. Nikampigia mchungaji simu, ilikuwa siku ya katikati. Nikaenda ofisini nikamweleza. Mpaka sasa hivi ile hali ambayo nilikuwa naiona, kwa sababu ukishika uvimbe kweli ulikuwa mkubwa, haupo tena. Na
Tupigie Yesu makofi, tupigie Yesu makofi. Neno